Bahati nzuri bana tumempata Daktari Haji Mnasi bana.
Okay. Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri
Aliyekuwa mkurugenzi ya wilaya ya Siha, mtu muungwana sana.
ya wilaya ya Siha, Dr. Haji Mnasi.
Ya, Dokta, habari ya asubuhi.
Salamu, habari ya asubuhi hapo Moshi FM.
Bana Moshi FM tuko vizuri sana. Furaha Amadi anakusalimia sana. Uko live hapa kwenye Darasa Mseto.
Asante sana.
Bana, tumeona PDF ile ya Ikulu, mara ghafla tunaona kama tena wewe hauko tena Siha.
Tumeshtuka kidogo.
Tukashtuka kwamba da, mwamba tena kaelekea wapi huyu tena, imekuwaje?
Naam, naam, naam.
Maana huwa tunaona ile maelezo pale bana, akichukua nafasi huyu ambaye ama amepangiwa majukumu mengine ama atapangiwa sehemu nyingine au labda imekuwaje.
Majukumu mengine, lakini hatunaona.
Sasa tukiona kimya hivi tunashtuka, mwamba yuko wapi? Huku na huku kuna huku bana, tunaona picha ina trend ghafla tu bana, kumbe ni wala vijijini. Yeah, by the way, hongera sana kwa hatua ambayo unaifikiria kwamba Mungu akisaidia basi wajumbe ukiwapendeza waweze kupitisha, maana kazi iko kwao, lakini kiuhalisia pengine kama una moment yoyote ambayo unaikumbuka Siha na chochote ambacho unatamani kukisema.
Naam, naam, naam.
Yes.
Mimi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kwa kuendelea kuniamini. Lakini pia katika jambo hili ambalo jana limeweza kutokea, kwa maana ya kwamba ninaelekea Newala vijijini, baada ya kutumikia serikali katika utumishi wa umma zaidi ya miaka 20, mbona sasa ni wakati mwafaka pia kuwatumikia wananchi wa Newala kwa ajili ya kuwarahisishia na kuwaletea maendeleo endelevu. Hii pia ilinisukuma na kiukweli ninahitajika kule, ninahitajika lakini ushirikiano mkubwa pia niwashukuru wanasiha wote, viongozi wote ngazi ya mkoa, wilaya, chama na serikali kwa namna ambavyo tulipeana ushirikiano wa kutosha na kuweza kufanya maisha ya Siha kuwa yenye ahueni, kwa sababu tunajua katika hizi halmashauri, katika nafasi yetu ya ukurugenzi mambo yanakuwa ni mengi sana, lakini kwa ushirikiano ambao niliupata kweli, lakini pia bila kuwasahau nyie wadau wa habari, lakini Moshi FM mkiwa na nafasi ya kipekee kabisa, mimi niwashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza mkipambana. Nimekuwa nikihudhuria vipindi kadhaa hapo kuelezea masuala mbalimbali, masuala ya mikopo, masuala ya miradi mbalimbali, utekelezaji. Kwa hiyo hili jambo mimi limenipa nguvu sana kuweza kuelekea kule Newala vijijini.
Bana, tunakutakia kila la heri, tunakutakia kila la heri. Kuna moment yoyote ambayo unaikumbuka ukiwa Siha ambayo hii bana, hii kweli niko huku lakini da, hii nilipambana na nini, and una feel unajipiga kifua kwamba hii
Kiukweli mimi najivunia namna ambavyo nilitekeleza ilani nikiwa Siha. Ninajivunia mno namna ambavyo nilitekeleza miradi mikubwa. Uwepo wa mradi mkubwa wa Kilimanjaro Girls, shule ile ya wasichana, kwangu mimi kwa kweli ni legacy kubwa ambayo kwa kweli sitoisahau katika maisha haya, kwa namna ambavyo nilipambana, lakini namna ambavyo niliweza kupandisha mapato kutoka bilioni 1 hadi bilioni 3 na point. Na niwashukuru baraza la madiwani, baraza la madiwani kwa namna ambavyo tulifanya kazi kubwa kwa pamoja, na nashukuru kwa tuzo ambayo niliweza kupewa siku zile wakati waheshimiwa madiwani wanakaribia kuaga. Kwa kweli niendelee kuwashukuru katika hii moment kwa namna ambavyo tulitekeleza miradi, na kwa kweli niwashukuru, nimshukuru pia mheshimiwa mbunge Dr. Mollel kipekee, tulifanya kazi pamoja, lakini pia nimshukuru mheshimiwa mkuu wa wilaya Daktari Christopher Timbuka na kamati yake ya usalama kwa namna ambavyo tuliweza kupeana time na tuliweza kuvumiliana na tukafanya kazi kwa pamoja ili kufanya miradi, kusanyaji mapato, nidhamu za watumishi kuwa zenye amani kabisa na kuwa zina mwelekeo wa kuendelea kuipaisha Siha na kuifanya ile West Kilimanjaro, the beauty of West Kilimanjaro kuweza kusimama.
Sawa kabisa. Lolote kwa wananchi wa Siha ambao umewatumikia kwa muda mrefu, naamini kuna Nyakati nyingi tu za kufurahi pamoja mmekuwa nazo, mbio za mwenge zile na mambo mengine mengi.
Yep. Nawapenda sana wanasia kwa ujumla. Kwa kweli Siha ni kama nyumbani. Tunaita second home.
Okay.
Second home kwa maana kwamba ni sehemu ambako bado tutaendelea kuwepo. Unajua kama ambavyo unajua Siha wamebarikiwa hali ya hewa mzuri, wote wa hali ya hewa. Kwa hiyo bado tutarudi nyumbani mwisho wa siku, hata kuwa na makazi, kufanya shughuli mbalimbali za kilimo na masuala mengine, lakini tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba Siha inaenda vizuri, lakini pia waendelee kuniombea ili wajumbe wakaweze kuwa wajumbe wakanene vyema huko.
Ya, kabisa.
Neno moja kwa aliyeteuliwa kuchukua nafasi yako.
Nimtakie kila la heri, nitampa ushirikiano na tumetengeneza barabara, tumeichonga vizuri, kwa hiyo ataweza kuteleza tu kule, kwa maana ya kwamba ni professional yake ni mtu wa mipango. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa kwa maana ya halmashauri ya Siha, hakuna kilichopotea na tutaendelea kushirikiana.
Tunakushukuru sana, kila la heri sana.
Asante sana Moshi FM, hapo ni nyumbani.